Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 23 siku ya Ijumaa 2023 asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema wadau wasema kufutwa tozo miamala ya simu kutaleta nafuu. Hilo ni gazeti la Nipashe. Wadau wasema kufutwa kwa tozo miamala ya simu kutaleta nafuu. Lakini kuna habari inayosema aliyesababisha ajali vifo 10 akiwamo mwandishi Nipashe kortini. Huyo ni mtu aliyesababisha ajali vifo 10 akiwa mwandishi wa habari ya Nipashe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini uendeshaji wa bandari, wabunge wataka Rais Samia asirudi nyuma. Haya, hao ni wabunge wataka Rais Samia asirudi nyuma. Lakini miili ya watu watatu ajali ya basi yatambuliwa. Miili ya watu watatu ajali ya basi yatambuliwa. Lakini mama watoto watatu wateketea kwa moto wakiwa wamelala. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema mama na watoto watatu wateketea kwa moto wakiwa wamelala. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Nipashe bado lina habari inayosema spika atoa msimamo sakata bei ya mahindi. Huyo ni Spika Ackson Tulia atoa msimamo wa sakata bei ya mahindi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Majaliwa aagiza uchunguzi mwanafunzi aliyepotea. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Chongolo atahadharisha wachonganishi ahadi hewa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inayosema Tanzania yafungua ubalozi Indonesia. Tanzania yafungua ubalozi Indonesia. Serikali yatoa bilioni 320 kununua mahindi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Serikali yatoa bilioni 320 kununua mahindi. Lakini bado kuna habari inayosema wabunge wasifu usikivu wa serikali bajeti kuu. Wabunge wasifu usikivu wa serikali bajeti kuu. Lakini mama na watoto watatu wafa ajali ya moto. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Na kuachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe linaanza na habari inasema uwekezaji bandari una manufaa. Huyo ni Sira Jerry Silaa asema uwekezaji wa bandari una manufaa. Lakini mbunge wa CCM amlipua Tibaijuka adai anapotosha. Mbunge wa CCM amlipua Tibaijuka adai anapotosha. Nyumba iliyoungua Mtwara yaua mama na watoto watatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa siku ya leo Ijumaa, na lenyewe lina habari inayosema serikali kutumia tafiti za kisayansi kuzalisha vipato makundi maalum. Lakini DC Mpogolo anaopinga uwekezaji bandari wana nia ya kurudisha nyuma malengo ya Rais Samia. Huyo ni DC Mpogolo asema wanaopinga uwekezaji wa bandari wana lengo la kurudisha nyuma maendeleo ya Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini habari kuu kwenye gazeti la Mwanahabari inasema Majaliwa aingilia kati mwanafunzi aliyepotea zaidi ya siku 20 Mbeya. Majaliwa aingilia kati mwanafunzi aliyepotea zaidi ya siku 20 Mbeya. Amwagiza mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama Mbeya kufanya uchunguzi haraka. Mwalimu aitwaye Jimmy ahusishwa baada ya mwanafunzi huyo kuacha ujumbe uliotaja jina hilo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Lakini mama na wanaye watatu wafariki baada ya kuungua moto Tandahimba. Hizo ni habari ambayo imetawala kwenye magazeti mengi nchini Tanzania, ni mama na watoto wake watatu wafariki kwa ajali ya moto Tandahimba. Lakini bosi Jatu bado akalia kutikavu. Bosi Jatu bado akalia kutikavu, andika barua ya kuomba kupunguziwa adhabu kwenda kwa DPP. Huyu ni bosi wa Jatu bado akalia kutikavu, andika barua ya kuomba kupunguziwa adhabu kwenda kwa DPP. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Rais Samia kuunguruma maadhimisho ya siku ya dawa za kulevya duniani. Huyo ni Rais Samia kuunguruma maadhimisho ya siku ya dawa za kulevya duniani. Lakini Makame, ubaharia sio uhuni, ni kada yenye waledi na wataalamu mahiri. Huyo ni Makame asema ubaharia sio kada yenye uhuni bali ni kada yenye weledi na wataalamu mahiri. Lakini sakata la bandari bado linaendelea, wanaopinga hawana malengo. Hilo ni sakati la bandari, wanaopinga hawana malengo. Huyo ni DC Mpogolo ataja wanaopinga uwekezaji wa bandari wana nia ya kurudisha nyuma malengo ya Rais Samia. Asema uhuru wa kutoa maoni isiwe sababu ya kuleta udini, ukabila, kupelekea taharuki kwa Tanzania. Aunga mkono jitihada za Rais Samia katika kuleta maboresho ya miundombinu ya bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado kuna habari inayosema aliyepotea shuleni amuibua waziri mkuu. Aliyepotea shuleni amuibua waziri mkuu. Ametoweka zaidi ya siku 20 shuleni hapo tangu tarehe 18 Mei. Majaliwa amwagiza RC Homela na kamati ya usalama ya mkoa kufanya uchunguzi zaidi kwa haraka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Wamachinga, sasa tuangazie gazeti lako la Uhuru. Gazeti la Uhuru Vijijini na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema viongozi wa dini wakemea mijadala yenye kuligawa taifa. Viongozi wa dini wakemea mijadala yenye kuligawa taifa. Rais Dr. Samia afuta machozi ya mjane. Rais Dr. Samia afuta machozi ya mjane. Wabunge wa wavaa wapotoshaji bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Wabunge wa wavaa wapotoshaji bandari. Spika agiza serikali kuangalia mgawanyo wa magari ya wagonjwa. Spika agiza serikali kuangalia mgawanyo wa magari ya wagonjwa. Majaliwa ataka uchunguzi tukio la wanafunzi kupotea. Maagizo manne ya Chongolo katika kukomboa mkulima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Majira. Gazeti la Majira na lenyewe linaanza na habari inayosema spika ataka uwiano wa magari ya wagonjwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema Dedi Ilala amtumbua meneja soko la feri. Dedi Ilala amtumbua meneja soko la feri. Dr. Slaa ashukiwa sakata la bandari. Dr. Slaa ashukiwa sakata la bandari. CCM yatangaza kibano kwa Mwigulu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. CCM yatangaza kibano kwa Mwigulu. Polisi yashikilia wanne kwa utekaji. Polisi yashikilia wanne kwa utekaji. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira kuna makala inayosema fahamu njia za kuacha matumizi ya sigara. Hiyo makala maalum kwa watu ambao wanavuta sigara. Fahamu njia za kuacha sigara. Hiyo makala inapatikana ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Majira. Na kuachana gazeti la Majira, tuangazie sasa kwenye gazeti la Mwananchi na lenyewe linaanza na habari inayosema wakili wa mjane atoa moyoni ushauri kukwama. Wakili wa mjane atoa moyoni shauri kukwama. Lakini wanne wa familia moja wateketea, aliyechomwa kisu Arusha azikwa. Wanne wa familia moja wateketea na aliyechomwa kisu Arusha azikwa. Lakini sababu za watu 10 kuhukumiwa hukumu ya kifo. Sababu za watu 10 kuhukumiwa hukumu ya kifo. Na habari kuu kwenye gazeti la Mwananchi linasema hukumu ya kifo, watu 10 wahukumiwa hukumu ya kifo. Lakini mbunge amvaa Tibaijuka, hatari ya kuwaona wagonjwa wordini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Gazeti letu ndiyo kesho yetu. Kwenye gazeti la Uelekeo linaanza na habari inayosema Chongolo ahitimisha ziara yake Dodoma. Lakini watu ndugu wengine 7 wahukumiwa kifo. Hoja ya kushuka bei ya mahindi ya kwama, migodi yote ikaguliwe. Hoja ya kushuka bei ya mahindi ya kwama, lakini migodi yote ikaguliwe. Samia azidi kupaa kimataifa, upasuaji kupitia matundu madogo wafana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kuangazia magazeti kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie ulimwengu wa michezo. Kuna nini kwa siku ya leo?
Kwenye habari kuu za michezo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tunaanza na kuliangazia gazeti letu la Habari Leo kwenye ulimwengu wa michezo linaandika Mkude Nyoni nao watemwa Simba. Huku ni kujipanga kwa ajili ya msimu mpya ya mchezo. Mkude Nyoni nao watemwa Simba. Kakolanya ataja sababu kuitema Simba. Huyu nao ni Beno Kakolanya ataja sababu ya kuitema Simba. Lakini wadau wajadili Morrison kuachwa. Yanga nao wamtema Morrison, wadau wajadili Morrison kuachwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti letu la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kwenye ulimwengu wa michezo ni pressure tupu. Hawa ni wazawa kutemwa Mkude Nyoni na wang'oka Simba. Lakini Hersi tulieni lazima mfurahi. Huyo ni Engineer Hersi asema tulieni lazima mfurahi. Morrison atajwa kuibukia Singida. Huyo ni Bernard Morrison ataja kuibukia Singida United. Hilo ni gazeti lako kwenye gazeti la Tanzania Leo. Sasa tuangazie gazeti la Mwanahabari na lenyewe linaandika Coastal Union ya achana na wachezaji 7. Hao ndio Coastal Union waachana na wachezaji 7. Erasto Nyoni naye apigwa chini Simba. Kata 21 Buchosa kushiriki Chigongo Jimbo Cup. Lakini bado kuna habari kutokea kwa matajiri wa Azam, nasema James Akaminko asaini Azam FC hadi 2026. Huyo ni Akaminko kutokea kwa matajiri wa Azam, Azam FC sasa asaini miaka miwili mbele mpaka 2026. Huyo ni Akaminko. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo. Lakini kwenye Wamachinga na lenyewe habari kuu inasema James Akaminko aongeza mkataba wa miaka miwili Azam. Lakini Simba yaendelea kuwatema wachezaji. Simba yaendelea kuwatema wachezaji, yamtema Jonas Mkude baada ya miaka 13 kazini, Kakolanya naye apigwa chini. Hiyo ni Simba yamtema Jonas Mkude ni baada ya miaka 13 kazini, Kakolanya naye apigwa chini. Lakini huko Jangwani kuna habari inayosema Mayele nachoangalia mimi ni mkwanja tu. Huyo ni Mayele asema tunachoangalia mimi ni mkwanja tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga kuna ulimwengu wa michezo, sasa tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti na lenyewe kwenye habari kubwa linaanza na habari inayosema Onana Randali wanukia United. Onana Randali wanukia United kwa Havertz weka bando Kane Keni Msala. Lakini chama la thank you linaendelea. Bado chama la thank you linaendelea. Morrison naye nje Yanga. Lilepo Maxi mambo freshi. Lilepo Maxi mambo freshi. Lakini bado kuna habari inayosema usajili mpya Simba yageukia makipa. Kakolanya atemwa, Mkude Kakolanya nao wapewa bye bye. Huo ni harakati za usajili katika timu kuu Simba, Yanga na timu zingine nchini Tanzania. Lakini habari kuu ni kutemwa kwa Morrison, Kakolanya pamoja na Mkude na watemwa Simba na Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.